Kuna mabondia ambao wamecheza nje ya nchi, lakini namuuliza sheria, namuuliza kwanza, namuuliza ngumi katika dunia kuna ngumi aina ngapi? Mtu anakuambia 7, 8, 9, wanashindwa kutafasiri. Ukimwambia ngumi 7 nionyeshe, japo apigi straight, wao wakipiga napiga kofi, ndio tofauti. Right nao baada ya kupiga right straight ambayo knuckles, wao wanakatisha, wanapiga kofi. Kwa hiyo ni ngumi za kimama mama, sio zile ngumi ambazo zinazotakiwa kama zamani. Sisi tunakuwa tunabishana hapa man to man, piga ni kupige, unakwepa, unaonyesha ufundi na side step. Leo watu wanakuwa wanakamatana, wanasukumana, ina maana ni vurugu. Hata mwamuzi anatoka jasho tofauti na kazi yake ambayo alikuwa anatakiwa pale achezeshe. Yeye kazi yake ni kuingia kusha break stop, basi maneno yake pale ni matatu, lakini atafika na yeye kama anapigana na amua, akitoka jasho limemwaga maji. Leo watu wanasukumana, nashangaa wanashindwa hata ile kuside step. Zamani mtu kama vile unamwaga wa kwanza kakugandamia, pili una side step anajipiga mwenyewe na kamba. Mabondia wale kama kwa unacheza nao wote kwa wanajipiga wenyewe na kamba kabla wewe hujampiga. Akishamaliza kule, akishachoka akikaa sawa, ndio pale sasa unampiga sasa, kwa sababu alikuwa akishajipiga na kamba. Bondia kazidi kilo 5, anasema hii non title, wacha wapigane. Nikamwambia wewe ustazi, hujacheza ngumi, hujui madhara ya ngumi. Mimi umenipa nafasi hii, kwa wewe unanipa nafasi hii, kwa wewe unanigewa. Mimi sitaki pambano. Ina maana kwamba unanipa fedha ambayo ni nzuri kwangu mimi, ina maana kwamba niuze utaalamu wangu. Mimi nikaamua kupanda basi, nikarudi zangu, nikaliacha ile pambano.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chako kipya kabisa cha TKO Technical Knockout, kipindi ambacho kinakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wana masumbwi, mabondia, mapromota. Ni mimi mtangazaji wako Rajab Mhamira Super D. Na leo tunaye Ali Bakari Champion. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu katika masuala ya mchezo wa ngumi ulianzia wapi, umetokea wapi? Hebu tuambie, watazamaji wanataka kujua.
Kwa kweli nilikuwa nimeanzia mkoani Tanga. Tulikuwa tunafunga viroba wakati wa Muhammad Ali, alikuwa Muhammad Ali Clay. Tunafunga viroba Uswahilini tunapiga. Tulikuwa hatuna makocha na nini, lakini ni hobby tu. Kwa hiyo nikaingia katika hobby tu. Nilipokuja katika jiji la Dar es Salaam mwaka 1986, tarehe 10 mwezi wa 10 tarehe 25, siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi, ndipo pale nikavutiwa na mchezo wa boxing zaidi baada ya kuona kocha ambao walikuwa wanafanyia pale Buguruni shule, alafu wengine walikuwa wanafanyia Tel Aviv pale. Nikawa nafuatilia mazoezi na kwenda pale. Mwishowe mimi nikajiunga kwa kocha ambaye sasa hivi ni marehemu, ni Saidi Juma Rei, ambaye alikuwa anafanyia mazoezi, anapigania katika kampuni ya Bora. Baadaye tena nikaanza tena, mara nikasikia Railway Club, mara Simba, nikabidi niende zangu Simba mwaka 86. Baada ya kwenda Simba pale nikakutana na wakongwe wengi wengi walikuwa wanafundishwa ngumi pale, kina Rashid Matumla, lakini walikuwa ni wadogo. Na mimi nikashiriki sana ngumi pale, lakini baadaye mwaka 86 ile pakatokea vurugu nyingi sana pale katika klabu ya Simba. Nakumbuka wakati huo kawa katibu mkuu, nakumbuka katika kumbukumbu zangu alikuwa anaitwa Mtemvu, kitu kama hivi. Mchovu kitu kama hivi, ndio alikuwa katibu mkuu. Tukatoka pale tukaenda kuanzisha Railway Club kule, inaitwa Red Gym. Ina maana mstari mwekundu. Tulipoanzisha kule tulicheza sana, ndio nikakutana na kina Super D, nikakutana na kina Sone, kina Gogo Poa wale. Ina maana mabondia wengi, kina Shabani Mohamed, kina Joki Hamisi. Ina maana sasa pale ndio nikajaribu kuwa mzoefu. Nikacheza mechi kama 3 hivi au 7 hivi za amateur, nikaachana na amateur, nikaingia pro. Baada ya kuingia na pro nilifanya vizuri kwa wastani. Nilicheza mapambano zaidi ya 22, nilipiga mapambano 4, niloshinda yote, nimepiga knockout mapambano kama 6 hivi. Kwa maana hiyo kwamba baada ya kuacha sikuzubaha tena. Nilijiendeleza utaalamu wa boxing ili mradi kuufahamu, kwa sababu ulikuwa kwenye damu sana. Mpaka nikawa na kugombana na ndugu zangu, wazazi wangu, kwa nini napenda mchezo wa kiuni? Nikamwambia mchezo wa boxing sio wa kiuni, kwa sababu nakumbuka katika kumbukumbu hata marehemu Nelson Mandela, yeye alikuwa ni boxer na rais wa zamani wa South Africa, alikuwa ni boxer mzuri tu, na alikuwa anapigania harakati mule mule katika vilabu vya ngumi, anapigania harakati ili mradi kwamba aweze kuikomboa South Africa.
Kwa hiyo mimi nikavutiwa na mambo mingi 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 sana, na vile Muhammad Ali alipokuwa na nini, wakati wa kina Richard Bell, kina Joe Frazier, umeona bwana, kina George Foreman. Sasa nikavutiwa zaidi na mchezo boxing kiasi kwamba hivi sasa hivi nimekuwa mwalimu wa walimu.
Sasa kuna kipindi kile ambacho ulisema kocha wako ambaye alifariki, ukatoka hapo ukaenda Simba. Simba ulikuwa unafundishwa na nani? Nani alikuwa anafundisha Simba?
Simba wakati huo alikuwa anafundisha Master Kinyogoli, Abibu Ali Kinyogoli ndio tulikuwa naye pale, alitupa elimu nzuri sana. Naamini katika Tanzania sijawahi kumuona kocha kama Abibu Kinyogoli. Kwa kweli.
Na huko unaposema nini Red Line, Red Line ilikuwaje Red Line mchanganyiko? Kwa sababu nakumbuka kipindi kile Red Line kulikuwa na makocha takriban wawili watatu pale, labda makocha wengine ambao zaidi ya Habibu Kinyogoli alikuwepo nani na nani?
Alikuwa msaidizi wake nakumbuka ni Bakari Maliego.
Bakari Mariego.
Bakari Maliego ambaye sasa hivi yuko Mbeya. Yuko Mbeya.
Nadhani ulivyomtaja Bakari Mariego, nadhani wasikilizaji watazamaji wetu utakuwa umewakumbusha mbali sana.
Yuko Uyole. Wengi hawamjui.
Hebu nipe historia kidogo ya Bakari Mariego mpaka ameanza kukufundisha wewe, ilikuwaje?
Bakari Maliego kwamba alikuwa ni msaidizi wa Master Kinyogoli. Ina maana Master Kinyogoli yeye anafanya kazi bandarini. Kwa hiyo wa kwanza kuwahi pale ni Bakari Maliego. Bakari Maliego ina maana kwamba yeye ndo anatuanzisha mazoezi. Anakwambia boxer mnyama, unapopigwa unapojeruhiwa lazima usonge mbele, hapana kurudi nyuma. Kwa hiyo alikuwa ndio ufundishaji wake yeye. Hata wewe unafikiri alikufundisha alikuwa anakufaona bwana Super D anakueleza vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anahamasisha sana kwa mabondia. Na zamani walikuwa watu wanapiga na ngumi, tofauti na sasa hivi. Sioni ngumi, ina maana ngumi tuliondoka nazo sisi. Hivi sasa hivi mabondia wengi wanapiga makofi open glove au mnaita maslaha pu pu, ambapo hayana pointi. Halafu mtu akitoka hapo watu wanashangilia kwa sababu ni makofi hawajui. Wakitoka hapo wanataka nini? Wanataka ushindi. Ushindi unapatikana vipi?
Hebu tuambie sasa, baada ya kuachana na ngumi ilikuwaje mpaka sasa hivi ukawa referee, afu tena sasa kuna kipindi unajiita kocha wa makocha, inakuwaje?
Ushiriki wa kutokuwa mbali na mchezo wa boxing ndio uliosababisha mimi kuwa referee. Nakumbuka tulifanya semina zaidi ya 2 au 3, na nilipata nafasi ya kwenda Ufaransa mwaka 2000, lakini watu wakaniwekea uzibe. Umeelewa bwana? Alafu vile vile mwaka hiyo hiyo nikapata nafasi ya kwenda Acapulco Mexico. Umeona bwana, watu kule wakaniziba. Lakini namshukuru sana Emmanuel Mlundwa ambaye alikuwa ndo amenitichi sana. Na alijua kufika kwamba mimi nilikuwa nina kipaji sana, nilikuwa ni mjanja tofauti na marefari wengine ambao tulikuwa kwenye semina ile ya mwaka 99 ambayo ilifanyika Amana hapa ya TBBC. Kwa kweli nilikuwa ni mjanja, alafu sasa nilikuwa nauliza maswali, alafu nilikuwa ni mjanja hata katika uamuzi. Kwa hiyo katika uendelezo ule ndio nilisababisha na kujiongeza na kupekua, na maana lazima referee uperuzi. Na ndio maana nimeperuzi mpaka nikakuta vitu vingi kwamba marefari wa Tanzania tulikuwa tuko nyuma. Lakini sasa hivi nashukuru marefari wangu au marefari wetu wa TBBC wanajitambua na wanatambua uwezo wa kupointi, kwa sababu mara nyingi huwa ndo wanapopoa wanapointi pale kwenye mapambano, ninawaita ofisini, kwa nini umefanya vile? Kwa hiyo wanajieleza. Na ndio maana nikaamua kuperuzi kwangu, nikapata sheria, nikabidi nitafasiri kwa Kiingereza chetu cha Kiswahili chetu. Kwa hiyo tunaendana na lugha yetu ya Tanzania.
Kuna kitu umesema hapa ambacho kimetuchanganya kidogo. Umesema mabondia wa sasa hakuna ngumi, ngumi zilikuwepo wakati wenu nyie. Kitu gani kinatofautisha ngumi za zamani na ngumi za sasa? Ina maana jabu inapigwa right, right inapigwa jabu, au tofauti yake ni nini?
Asante sana. Asante sana Rajab Muhamila. Ni kwamba tofauti yake, japo apigi straight, wao wakipiga wanapiga kofi, ndio tofauti. Right nao baada ya kupiga right straight ambayo knuckles, wao wanakatisha, wanapiga kofi. Kwa hiyo ni ngumi za kimama mama, sio zile ngumi ambazo zinazotakiwa kama zamani. Sisi tunakuwa tunabishana hapa man to man, piga ni kupige, unakwepa, unaonyesha ufundi na side step. Leo watu wanakuwa wanakamatana, wanasukumana, ina maana ni vurugu. Hata mwamuzi anatoka jasho tofauti na kazi yake ambayo alikuwa anatakiwa pale achezeshe. Yeye kazi yake ni kuingia kisha break stop, basi maneno yake pale ni matatu, lakini atafika na yeye kama anapigana na amua, akitoka jasho limemwaga maji. Leo watu wanasukumana, nashangaa wanashindwa hata ile kuside step. Zamani mtu kama vile unamwaga wa kwanza kakugandamia, pili una side step anajipiga mwenyewe na kamba. Mabondia wale kama kwa wanacheza nao wote kwa wanajipiga wenyewe na kamba kabla wao hujampiga. Akishamaliza kule, akishachoka akikaa sawa, ndio pale sasa unampiga sasa, kwa sababu alikuwa akishajipiga na kamba tu.
Kwa ajili ya kuside step. Hivi sivyo wanapiga makofi na kutoka.
Umekuwa umebezi kabisa sana sana katika masuala ya sheria za mchezo wa ngumi pale ulingoni kabisa, pale kwenye ulingo kwa kiume mabondia wawili. Mtu mwingine anaweza akawa na shabiki wake, lakini baadaye akavamia ulingoni pale kwenye, baada ya bondia yake kushinda akavamia ulingoni. Taratibu zikoje hizi kama mtu anakuwa namna hiyo?
Kwa kweli tuko nyuma sana Tanzania kwa swala boxing ya mchezo wa boxing, kwa sababu hata makocha wenyewe, na ndio maana hivi sasa hivi nimeshaanza taratibu ya kutembelea majimu yote wanaocheza ngumi za kulipwa, ili niongee na wadau pale, mashabiki, mabondia wao na makocha wao. Naamini makocha wengi Tanzania hawajui sheria, wanacheza kama ni hobi tu, sio kwamba zile ngumi tu, kwa sababu hata ukimuuliza, niliwahi kwenda juu karibuni, nilienda Kiwango katika hizi ziara ambayo nimeambiwa kupanga mapromo nini kuwatembelea majimu. Kuna mabondia ambao wamecheza nje ya nchi, lakini namuuliza sheria, namuuliza kwanza, namuuliza ngumi katika dunia kuna ngumi aina ngapi? Mtu anakuambia 7, 8, 9, wanashindwa kutafasiri. Ukimwambia ngumi 7 nionyeshe, anakupiga hivi, anakupiga. Sasa ukiangalia ni mfumo mmoja, alafu unasema ni ngumi ya 4 ama ya 5. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wanashindwa kutambua ngumi zenyewe kwanza ni aina ngapi, wanashindwa kutambua sheria zinafanyaje. Umeona? Kwa mfano kama ile pambano ambalo wanacheza Cheka ama lile pambano nilichezesha mimi tarehe 16 pale Songea katika uwanja wa Majimaji. Sheria iko wazi. Yule Mada Maugo alikuwa anaongoza. Nafikiri alikuwa na Mada Maugo alikutanishwa na Benson Mwakiembe.
Madam alikutanishwa na nani? Labda mtazamaji wetu hajakuwepo
Walipigana. Wakawa Mada Maugo alikuwa anaongoza. Baada ya kuongoza wakateleza kwa pamoja, wakaanguka. Kuanguka, Mada Maugo aliwahi kunyanyuka. Kunyanyuka akampiga mwenzake bunda. Boom! Gumi la uso sawa sawa mpaka sura imevimba. Yule bwana akalala pale akasingizia kwamba ameumia. Sheria sasa unafanyaje? Inabidi nikatumia sheria namba 9 B, kwa sababu ile mkataba niliwaomba mkataba wao, wao wameshindwa kunipa. Kaona mimi nitumie sheria namba 9 B. Ina maana kwamba mtu anacheza faulu ni mtoe nje ya mchezo, inakuwa disqualify. Alafu sasa hivi sasa hivi ni tofauti na zamani. Na ndio maana huwa wanazungumzia ngumi za zamani. Zamani sipatii kama wewe ulikuwa unataka unamtafuta bingwa. Lakini sio sasa hivi. Hivi sasa hivi wanapanga mtu ajue hata kupiga jebu, anasema mimi nataka nikapige na Matimbwa. Nataka kwenda kupigana na Shombi. Wanachukua na nyumbani, wanakuja hapo ngumi hovyo. Na ndio maana nalalamika kwamba ngumi hazina ustaarabu. Kwa hiyo ni lazima sisi nini viongozi na sisi kamati yetu ya marefari na makamati ya ufundi TBBC tuweze kutoa elimu kwa mabondia na makocha ili mradi mchezo huu uchezwe kwa ustaarabu.
huko TBBC. Unaambia nini au unaambia nini wadau ambao wanataka kujiingiza katika masuala ya upromota kwamba wafuate taratibu gani ili wapate kujua sheria za mchezo wa masumbwi zikoje nchini Tanzania?
Mimi niliongoza vyama vyote. Mimi nilikuwa ndo kaimu wa kwanza wa rais wa shirikisho la masumbwi Tanzania PFT. Na vile vile ni chief ring officer, ni mkuu wa marefari wa ngumi za kulipwa katika shirikisho lile. Nimeondoka kwenye pambano la Francis Cheka na Daniel Wanyonyi wa Kenya. Nilikwenda kule nampa ushauri mzuri. Bondia kazidi kilo 5, anasema hii non title, wacha wapigane. Nikamwambia wewe ustazi hujacheza ngumi, hujui madhara ya ngumi. Mimi umenipa nafasi kwa wewe unanipa nafasi kwa wewe unanigewa. Mimi sitaki pambano, yeye akang'ang'ania. Na mambo mengine ya kiushauri ya kuhusu fedha na matumizi ya pale. Nikamwona haelewi, nikamwambia basi mimi sikuwa na haja ya kusema kwamba ina maana kwamba unanipa fedha ambayo ni nzuri kwangu mimi, ina maana kwamba niuze utaalamu wangu. Mimi nikaamua kupanda basi nikarudi zangu. Nikaliacha ile pambano.
Kutokana na muda kututupa mkono, Ali Bakari Champion alikuwa na mengi sana ya kuzungumza kutokana na mchezo wa masumbwi, lakini muda si rafiki katika kipindi chetu. Nadhani tutamwalika siku nyingine tena. Ni mimi mtangazaji wako Rajabu Muhamila, Super D. Bye bye.